Kwa kazi, kwa kweli Babati mmefanya vizuri. Mimi napenda niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na nina hakika kwamba kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mkubwa, ndio maana imekuwa ni nzuri. Mpaka mwenyekiti wetu leo hakuwa hata na maswali mengi ya kuuliza uliza kwa wataalamu. Kutoka wilaya zingine alikuwa na maswali mengi, lakini hapa hakuwa na maswali, na ndio maana kazi ilienda sawa sawa.
Babati mjini nasema kwamba tumeteleza kwa kukimbia. Niwapongeze sana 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 waheshimiwa, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani na wataalamu wote kwa ujumla. Najua kazi hii mmefanya kwa ushirikiano mkubwa. Hakuna mahali Mheshimiwa Mwenyekiti tumekuta kuna shida. Kama iko shida ni kidogo sana. Yaani nashindwa hata kusema ni wapi kwa sababu asilimia 98 mpaka 99 naona kama iko shwari. Ni vile visehemu vidogo vidogo ambavyo mwenyekiti alikuwa anaelekeza hapa zibeni hivi, hapa fanyeni hivi basi. Lakini nawapa pongezi sana wataalamu wote pamoja na kamati zote walioshiriki kusimamia miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shule moja ambayo tu ulisema kwamba utahitaji kujua taaluma yao, lakini hilo ulisema utalisema baadaye. Kwa hiyo hilo utalisema kwa muda wako na baada ya kukutana na viongozi ama walimu wa shule ile. Lakini kwa ujumla ama kwa ufupi, hongereni sana Babati mjini. Kweli kazi imefanyika, mmetendea haki pesa za serikali.
Tumefanya kazi hizi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatekeleza, lakini saizi na nyie mnapitia kuangalia namna gani tumefanya kazi vizuri. Mimi niseme tu kwanza nikushukuru na nikutakia afya njema, basi na mwaka mpya wote niwatakia afya njema. Mungu awabariki sana.
Tumejenga madarasa haya leo, tumesifiwa kwa kweli. Sifa hii au sifa hizi zimwendee Mheshimiwa Rais moja kwa moja, kwa sababu fedha zilizotolewa duniani na mashirika haya ya kimataifa kwenye nchi zingine ni wengi, lakini kwa Tanzania Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amepanga kwa makusudi kabisa kabisa na kwa ujasiri wake kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kujenga shule, zinakwenda kuimarisha miundombinu ya afya. Yote hii ni kuwaheshimisha watoto wetu, lakini kubwa zaidi ni kujikinga na uviko 19, kujikinga na korona. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, korona ipo. Korona ni janga la taifa, lakini korona kwetu ipo. Mimi kama mwenyekiti wenu wa wilaya naomba nichukue nafasi hii kusema maneno mawili. Moja, korona ipo, kila mmoja wetu achanje. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hili mimi naomba tuanze na watumishi. Kwenye idara ya mtumishi ambaye hajachanja, mkurugenzi, sisi tunataka tupate taarifa yake. Ni kwamba elimu haijatosha, kwa sababu mimi mwenyewe nimezunguka katika matawi 50 na nimezungumza, bahati nzuri na mimi ni mtaalamu, nimeyasemea vizuri madhara yanaweza kutokea, lakini tunasema ukichanja, ukipata chanjo na tukachanja wote kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, maana yake tunasitisha ule mzunguko wa virusi vya korona. Sasa hatuwezi kusitisha mzunguko wa virusi vya korona kwa sababu mimi nachanja, wewe uchanje. Mimi naelimisha, wewe uelimishe. Na wewe ni mtaalam tena, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, mpaka idara ya afya. Naomba niseme hili. Na mkurugenzi wetu, bahati nzuri na wewe unagwanda hilo. Mpaka idara ya afya wote hawajachanja. Pale hata nusu hawajachanja. Sasa kama wewe umepewa dhamana hii ya kuelimisha hujachanja, hivi utawaambia nini wananchi? Kwa hiyo naomba tuchanje. Chanjo hiyo ni salama, Itakukinga wewe, familia yako, na sasa ni umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mimi nimechanja hapa na nimechanja na yule kijana mwenzangu, lakini nimeendelea kuhamasisha, naomba tuchanje. Chanjo hiyo ni salama, na kabla ya kupata chanjo hii kuja nchini hapa, kuna ile shirika la afya ulimwenguni au duniani, kazi yake kwanza ni kuhakikisha kwamba chanjo hii ni salama, lakini ikiingia kwetu, wako wataalamu wetu wanaangalia. Naomba tuchanje, naomba kila mmoja awe champion wa kuisemea chanjo hili, vinginevyo haina maana. Mheshimiwa Rais anahangaika kuhakikisha kwamba chanjo zinaingia hapa, sisi tunagandamiza, tunasema tusichanje, sio salama. Wengine sijui wanasema nini, mimi sitaki kurudia kwa sababu hayajengi. Yanayojenga ni chanjo ni salama, twendeni tukachanje, lakini tuanze na sisi wataalamu, viongozi, alafu tutoke kwa wananchi. Sisi moyo. Nikushukuru sana, lakini chukua nafasi hii kuwashukuru sana wataalamu, mkurugenzi na timu yako, DC na timu yako kwa kazi nzuri mnayofanya ya utekelezaji wa ilani. Timu hii tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni watu wasikivu. Mimi niwatie moyo, endeleeni na kazi hiyo. Tumesifiwa, hii haitoshi. Tunataka tukaze buti tukimbie, maana miradi inakuja mingi.